Watu wa Mungu, ninataka nichukue hii nafasi nikapate kuwaletea neno la Mungu, neno ambalo ninajua ya kwamba litakuwa baraka sana kwenye maisha yangu na kwenye maisha yako wewe unayenisikiza. Kwanza kabisa nataka niwashukuru sana wale ambao mmekuwa mkicomment. Comment yako huwa inanitia nguvu sana, hiyo kulaiki kwako, na sana sana wale ambao wanaingia kwa YouTube yetu ambayo nilikuambia ni CFF Wiyumiririe Church Official. Ukiingia hapo tu una subscribe, alafu una share na una like. Tunashukuru sana kwa sababu ya hiyo, na tunasema ya kwamba Bwana akapate kuwabariki sana. Anayekunenea inaitwa Overseer Elias Gitonga wa kanisa la CFF Wiyumiririe. Na siku ya leo ninataka niongee juu ya kujiangalia usipitie njia itakayokuletea majuto. Majuto ndio inaitwa kwa lugha ya Kiingereza I wish I knew. Korwo nĩ ndoĩ. Sasa ni vizuri kila mtu ajiangalie asipitie njia itakayomletea majuto. Maana maisha haya ni huwa tunaishi ni choices. Life is a choice. Lazima utakuwa unafika mahali ambapo kuna njia panda. Njia panda ni kusema ya kwamba kuna njia mbili na itakubidi uchague ni gani ambayo utapitia, na unaweza pitia njia ingine ukute ya kwamba ile njia ambayo umepitia imekuletea I wish I knew, imekuletea majuto nyumaye, imeharibu maisha yako yote, imeharibu destiny yako yote. Na kwa hivyo ni vizuri mtu kujiangalia mapema ile njia ambayo ameshika ni gani, na kama ni njia ambayo itamletea majuto. Maana kuna watu wengi ambao saa hii wako na miaka 60 na saa hii wanalia, saa hii wanalia, wanasema I wish I knew, wanasema I wish kama miaka ingerudishwa nyuma, kama miaka yangu ingerudishwa nyuma, kama ningepata the second chance. Lakini mtu amepewa maisha aishi mara moja, hawezi ishi maisha mara mbili. Mtu anaishi mara moja. Bible yugaga na rũthiomi rwa Gĩkũyũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mũhunjia atĩ nĩ gũtuĩtwo mũndũ atũre mũtũrĩre wake rita rĩmwe acoke athiĩ cira-inĩ. Imeamuliwa ya kwamba mtu aishi mara moja alafu aende kwenye hukumu. Kwa hivyo maisha haina ati lihaso, maisha haina lihaso. Ati sasa ukikosea njia ya your success, ukikosea njia ya kufanikiwa kwako, ukikosea njia ushike njia mbaya, ati utakuwa na second chance. Kuna watu wamefikisha 60 na wanasema laiti miaka ingerudishwa nyuma, lakini saa hii they are hopeless, na wengine wanakufa mapema.
kwa sababu ya kujuta. I wish I knew. Nimeitagire. Kwa hivyo Bible inasema in the book of Psalms chapter 139 and verses 23. Ombi la Daudi lilikuwa hili: E Mungu, unichunguze ujue moyo wangu. Alisema ya kwamba unichunguze ujue moyo wangu, unijaribu ujue mawazo yangu. Mawazo yanakuaga kwa moyo. Mawazo ya mtu, yale mtu ambayo anafikiria yanatokaga kwa moyo. Na ndio Daudi akasema ya kwamba unichunguze ujue moyo wangu na mawazo yangu. Na ni vizuri sana mtu aangalie sana asiharibu mawazo yake, maana mawazo ndio mtu. Mawazo yakiharibika, wewe umeharibika na maisha yako yote yameharibika. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wengi wakiwa kwa teenage huwa wanaharibu mawazo yao. Wengine wanaharibu mawazo yao na bangi, na wengine wanaharibu mawazo yao na dawa za kulevya. Call them all kind of drugs. Wanaharibu mawazo yao. Mimi nataka nikwambie ya kwamba mawazo yako ndio steering, ndio steering, na ikiharibika, mawazo yako ikiharibika, mimi nataka nikwambie ya kwamba destiny yako yote imeharibika. Destiny yako yote imeharibika na maisha yako yote yameharibika. Na ni vizuri kusoma na wale ambao destiny zao zimeharibika, ni wale ambao walicheza na mawazo yao. Mimi nakushauri ukubali tu mawazo yako ikae ikiwa sober, ikae ikiwa sober. Usiharibu mawazo yako na kitu, usiharibu na pombe, usiharibu na masigara, usiharibu na bangi, usiharibu na dawa za kulevya. Let your mind be sober, be sober minded. Kwa hivyo huyu Daudi akasema ya kwamba e Mungu, unichunguze ujue moyo wangu, unijaribu ujue mawazo yangu, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu. Daudi anasema ya kwamba uchunguze moyo wangu na uchunguze mawazo yangu, uone kama ndani ya mawazo yangu na ndani ya moyo wangu kuna njia iko ndani ya moyo wangu, kuna njia iko ndani ya mawazo yangu ambayo inaweza kuniletea majuto, ambayo inaweza kuniletea majuto kesho, ambayo inaweza kuniletea I wish I knew kesho. Na hili linafaa liwe ombi lako. Unajua njia, ukiona mtu ameshika njia, kwanza hiyo njia ilikuwa kwenye mawazo yake, na hiyo njia ilikuwa kwenye moyo wake. Ukiona mtu anatumia drugs, hizo drugs alianza kuziwaza, alianza kuzifikiria, au kuna mtu fulani ambaye alikuja akamuuzia wazo, alimuuzia wazo na yeye akakubali kununua hilo wazo, alikubali kulinunua hilo wazo, na alipolinunua hilo wazo, hiyo njia iletayo majuto akaamua kuipitia, akaacha njia nzuri ambayo inaweza kumuongoza kwa kufanikiwa. Kwa hivyo Daudi akasema ya kwamba uangalie ndani ya moyo wangu vizuri, Mungu, uone kana kwamba kuna njia ambayo inaweza kuniletea majuto, na uniongoze kwenye njia ya milele. Kwa hivyo mimi na waomba Na waomba wale wote ambao mnanisikiza, hata watu wakubwa, wadugu na wadada, wanaume na wanawake, vijana wadogo, ajiangalie vizuri, jiangalie vizuri. Ambia Mungu achunguze moyo wako, ambia Mungu achunguze mawazo yako, aone kama kuna njia inaweza ikakuletea I wish I knew, inaweza kukuletea majuto. Mimi ile njia ambayo nilishika, mimi sijuti, sijuti ile njia niliamua kushika. Na wale vijana ambao wananisikiza, maana mimi ninakuaga hata kwa TikTok na ninakuaga pia kwa Facebook na ninakuaga kwa YouTube. Nilikuwa kijana kama nyinyi, na watu wengi ambao mnaona ni successful walikuwa vijana kama nyinyi, na kulikuwa na njia panda, kulikuwa na njia panda, walikuwa wanafika kwenye njia panda kama vile wakati mwingine huwa mnafikaga kwenye njia panda, lakini wakaamua kushika njia nzuri, magĩtua matua ma kũgerera njĩra ĩrĩa njega, na nĩwe matuĩte ũguo mahana. Njia ile ambayo utashika hivi, njia ile ambayo utaamua kupitia ndio itakufanya, na inaweza kukufanya hata wazimu. Njia ambayo utaamua kuishika inaweza ikakufanya kuwa wazimu. Ile njia ambayo utaamua kushika inaweza ikakufanya mtu useless, inaweza ikakufanya mtu hopeless, inaweza ikakufanya daktari mkubwa, inaweza ikakufanya lecturer mkubwa, inaweza ikakufanya hata president. Ile njia ambayo utaamua kushika ni njia gani? Anza kujichunguza saa hii before it is too late. Ni njia gani umeshika? Hiyo njia inaweza kukuletea majuto, inaweza kukuletea majuto. Hiyo tu habit ulianza, unaona kama hiyo tu habit tutakuletea majuto kesho. Tũmĩtugo tũu ũrambirie rĩ, nĩ ũrona ta tũgakũrehera I wish I knew? Nĩ ũrona tarĩ njĩra njega ũranyitire ũrambirie kũgerera? Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka niwaambie ni vizuri mtu ajichunguze mapema. Hata wewe bwana yuthi, jichunguze mapema. Kuna wanayuthi saa hii hawako hai, wamekufa tayari. Na kukufa ukiwa mwanayuthi na sio Mungu amekuita, hiyo ni ujinga, ujinga kabisa. Kama ni wewe umesababisha hiyo kifo kwa sababu ya ujinga wako, hiyo ni ujinga, na ninaomba ya kwamba uondoe ujinga kabisa, wewe mwanayuthi. Na wewe mzee, uondoe ujinga kabisa wa kujiua kabla ya wakati wako, wa kujiua na mapombe, wa kujiua na mabagi, wa kujiua na vitu vya kuharibu mawazo yako. Ondoa hiyo ujinga katika jina la Yesu. Mimi nataka niwaambie in the book of Proverbs chapter 1 and verses 31. Na hili neno in the book of Proverbs, kuna wakati nilikuwa nimewasomea, na hii proverb inasema ya kwamba kwa hii verse 31, verse 31, Proverb 1:31 inasema, kwa hiyo watakula matunda ya njia yao, watashiba mashauri yao wenyewe. Biblia inasema ya kwamba kwa hivyo watakula matunda ya njia yao. Kwa hivyo ile njia ambayo unachagua ikiwa nzuri au ikiwa baya, iko na matunda yake, iko na matunda yake, na utakula matunda ya ile njia ambayo umechagua.
Utakula matunda ya ile njia ambayo umechagua. Na ukiona njia mbili, ukifika mahali ambapo kuna njia mbili, matunda ya hizo njia mbili ni tofauti. Matunda ya hizo njia mbili, mimi nataka nikwambie ni tofauti, na ni lazima utakula matunda ya ile njia ambayo umechagua, hata kama ni matunda ya nyoka. Tukiwa vijana wadogo, kuna matunda ilikuwa inaitwa matunda ya nyoka na ilikuwa poisonous, lakini kama ile njia umechagua iko na matunda poisonous, ni lazima utakula hayo matunda, upende usipende, lazima utakula hayo matunda. Kwa hivyo ni vizuri kujiangalia sana as you make choice, as you make choice, ile njia ambayo utashika, maana tumefika kwenye njia panda. Kwenda high school umekuwa kwenye njia panda ya marafiki, haujui uchague rafiki mgani. Kwenda campus university, uko kwenye njia panda ya kuchagua ile njia ambayo utashika. Mahali popote ambapo kuna njia nzuri, mimi nataka niwaambie ya kwamba kuna njia mbaya, na Bible imesema ya kwamba kwa hivyo watakula matunda ya njia zao, watakula matunda ya njia zao. Nĩwona njĩra ĩyo ũcagũrĩte, wende kana ndwende, ũkarĩa matunda mayo, wende kana ndwende, no nginya ũkarĩa matunda mayo. Kũrĩ andũ athomu na thaa ici nĩ me bara, maumĩrĩte bara. Usifikirie ya kwamba wale watu ambao wako barabarani na ni wazimu wote ni kurogwa wamerogwa. Hapana, wazimu wote sio kurogwa wamerogwa. Wengine ni ile njia walishagua za drugs na wakaweka damu yao drugs, finally wakawa wazimu. Hiyo ni matunda ya ile njia walichagua. Kuna mtu mwingine ambaye anaanza mambo ya bangi, anaanza mambo ya drugs zinaingia kwa damu. Kwa bahati nzuri anapata scholarship ya kwenda nje, pengine Amerika, pengine Australia, unapata scholarship ya kwenda kusoma, lakini ukienda kupimwa, damu yako inapatikana iko na drugs. Na hata kama mlango ulikuwa umefunguka, unakuta ya kwamba huo mlango umefungika kwa sababu damu iko na drugs. Mimi nataka niwaambie vijana, muwe waangalifu. Mlango unaweza kukufungukia ukimaliza masomo yako, lakini damu ipimwe hivyo, uonekane damu yako iko na bangi, uonekane damu yako iko na drugs, cocaine, uonekane ya kwamba umejiharibu na hiyo mlango ifungike. Hiyo ni matunda tu ya njia yako ambayo umechagua. Hiyo ni matunda ya njia zako ambazo umechagua. Kwa hivyo advice yangu ni kwamba uchague njia nzuri na utakula matunda mazuri. Kuna mwingine anachagua njia ya kulala akisoma, analala akisoma, wakati watu wengine wamelala, yeye ni kusoma anasoma. Hiyo ni njia tu amechagua, na atakula njia ya hiyo matunda, atakula matunda ya hiyo njia ya kulala akisoma. Kuna wengine huwa wanachagua njia ya kulala wakiomba, na wengine wamechagua njia ya kulala wakisoma Biblia. Lazima utakula matunda ya ile njia ambayo umechagua. Mimi nataka ujiulize, nimechagua njia gani? Na mimi nataka nikwambie kwamba huyo rafiki yako usikubali ya kushawishi. Tiga kureka akwire ukatugere ĩno, ukatugere ĩno. Ĩhĩ, Tiga kũgera ĩrĩa arata aku magerete. Tiga kũgera njĩra ĩrĩa arata aku magerete. Ũtananyita njĩra ĩyo, njĩra ũguo, wĩyũrie ciũria igĩrĩ kana ithatũ. Njĩra ĩno ndanyita rĩ, nĩkandehera kwĩrira thutha-inĩ? Nĩngauga narĩ korwo nĩ ndoĩ? Kwa hivyo ikifika ni mahali pa kuchagua njia, mtu hata hachagui ile njia rafiki yake amechagua. Ndũkauge atĩ ya mũndũ ũmwe thiagĩrwo gũtuka. Akorwo acagũrĩte njĩra njũru, reke athiĩ, reke athiĩ. Ũcio mũrataguo akorwo acagũrĩte njĩra njũru, reke athiĩ, reke etware, nawe wĩtware. We cagũra njĩra ĩrĩa njega, njĩra ĩtangĩkũrehera narĩ korwo nĩ ndoĩ. Ngai akũrathime mũno. Ni mimi wako Overseer Elias Gitonga. Hiyo ni maujumbe ambayo unaweza pata kwa YouTube. Kwa hivyo Daudi akamalizia kusema hapa, mwandishi wa Zaburi, watashiba mashauri yao wenyewe. Mashauri. Kwa hivyo kuna mtu anakushauri. Mtu huwa anapata mashauri mengi akiwa hai, akiwa kijana, ukiwa mtu mkubwa. Hii dunia ni ya mashauri, na ile njia utashika itategemea mambo mawili: mawazo yako, moyo wako na mashauri ambayo yanakupendeza. Kwa hivyo Bible imesema ya kwamba watakula mashauri yao wenyewe, watakula matunda ya njia zao, alafu watakula mashauri yao. Kĩrĩra kĩu wategeire matũ nĩ ũkarĩa matunda makĩo. Ngai akũrathime. Bwana akubariki, tuonane.